Wanavyosema, afungaye kibwebwe si bure ana mchezo. Uongozi wa rais wa nne wa nchi tukufu ya Kenya umefanya maendeleo si haba katika sekta mbalimbali, haswa kuzivalia njuga zile ajenda nne kuu walizokuwa wamekula kiapo kutekeleza.
We are well aware that the Big Four agenda that we have set for ourselves of universal health care, food security and nutrition, manufacturing for job creation, as well as affordable housing, will not be achieved unless we provide affordable and reliable power supply. So this forum is therefore not just timely, but an important part of Kenya's development agenda.
Alhamdulillahi, hamna linalomshinda Sultan. Naye Rais Kenyatta alipiga hatua mbele ya kuimarisha miundo msingi akianzia sekta ya uchukuzi ambapo kila vitongoji, vijiji pamoja na miji kumekarabatiwa na barabara kupanuliwa. Mojawapo ikiwa ni barabara ya Mau Mau ambayo ina umbali wa kilomita 544. Inapita katika maeneo ya kaunti nne ambazo ni Murang'a, Kiambu, Nyeri na Nyandarua. Japo haijakamilika lakini imeanzwa tayari kukarabatiwa. Idadi ya barabara kuongezeka katika maeneo mbalimbali kumesaidia miradi ya kibinafsi na ile ya kiserikali kukua mbashara.
This will be the single longest road constructed in Kenya since independence. This is longer than the Nairobi-Mombasa highway by 140 kilometers. My administration has multiplied what the previous administrations have done by a factor of two. We have built 10,500 kilometers of road across the republic.
Vilevile kwenye sekta hiyo ya uchukuzi, usafiri wa reli haukuachwa nyuma, kwani toka mwaka wa 2017 rais alipiga mbiu ya kuizindua reli ya kisasa yaani SGR jijini Mombasa. Mradi huo uliendeshwa kwa miaka 3 pekee na matokeo yameanikwa peupe. Kweli atangaye kwa jua ajua. Wasafiri pamoja na mizigo yao hufika wanakotaka kwa muda unaofaa na tunajivunia hilo. Pia utalii wa kaunti hizi mbili, Nairobi na Mombasa, unanuiwa kuongezeka maradufu. Ajali pamoja na misongamano katika barabara kuu zimepungua, hivyo maisha ya watu kulindwa na kuimarishwa.
We have operated the SGR accident free. So there is simply no accident since we started. So we guarantee safety of cargo and passengers. We have done that for the period of operating.
Mojawapo ya ajenda nne za rais ni uzalishaji wa viwanda na kampuni nchini ili kuwatunuku ajira Wakenya wengi wanaohangaishwa na maisha kuwa ghali kujikimu. Kufunguliwa na kufufuliwa kwa viwanda hunufaisha kila mmoja. Mfano, ikiwa ni kampuni ya kutengeneza vitenge na nguo, mkulima wa kuvuna pamba huhusishwa pakubwa. Vilevile wale wa kusafirisha pamoja na wale wa kuwa mle viwandani hubeba kitu nyumbani baada ya siku. Ajenda hii imekuwa nguzo muhimu na bora na kuongeza pato la nchi kuwa nono. Kuihuisha kampuni ya Rivatex lilikuwa jambo la kufana sana ambalo limewezesha watu kupata ajira angalau kuondokea umaskini.
To the realization of our commitment to create more opportunities for our people. Today, we move even closer to accelerating the expansion of our national cake through the manufacturing sector as we cement our place of pride in the community of nations.
Vilevile amekizindua kiwanda cha KCC cha kutengeneza bidhaa za maziwa na zaidi ya hayo kiwanda cha nyama kupigwa jeki na kuendelea kuzalisha bidhaa za nyama vilevile. Mkabala wa hayo, Rais Uhuru amekizindua kiwanda cha Ruaraka cha kutengeneza sare na barakoa za vikosi vya askari nchini. Serikali hiyo hiyo pia imewekeza pakubwa katika sekta ndogo ndogo ili kuwainua walio na mhanga wa kazi kama hizo kama vile welding, ushoni na sekta zingine kuzitaja tu baadhi yazo.
So NYS inasaidia vijana sana juu wanatoka kwa urevi, kwa hizo madawa, kwa wizi, wanasaidika.
Tujenge Kenya, Kenya iende.
Kuhakikisha kwamba analitekeleza aliloahidi kuhusu kuwepo kwa chakula cha kutosha na afya bora kwa kila mmoja, Rais Kenyatta amelipa kipaumbele jambo la kutengeneza mbolea. Mimea yote iwe ya kuliwa au ya viwandani yahitaji mbolea sharti kunawiri vyema. Maeneo mbalimbali kwa sasa wanabidia kukuza mimea ikiwemo ya mahindi, viazi na mingine ile, na hapa ni maelezo ya Daktari Susan kuhusu ukuzaji wa viazi bila kutumia udongo bali maji.
This is called coco peat. It's not like soil, okay? It's the normal cocoa husks. So this is added with the nutrient solution. So that's why it is called hydro, because the nutrients are in water form solution. They are dissolved and then it is pumped into the facility. So that's the meaning of hydro.
Na tunavyojua kulingana na tarakwimu, sehemu kubwa ya maeneo ya kusini mwa Kenya huwa kame. Serikali ya Uhuru imepiga mbiu kuhamasisha wanaoishi maeneo haya kubadili mbinu zao na kupiga darubini kwa mambo ya kufana kama vile ukulima. Vile vile maji ya mabomba yamewekwa hapo na kupewa rasilimali za kuanzia miradi muhimu. Japo ukame huathiri wengi na mifugo kukosa chakula pamoja na maji, mradi huu umewasaidia kukuza mimea mingi kwa kipindi kifupi sana. Mazao huwa maradufu, hawalali njaa na mifugo hawafi tena, haswa maeneo ya Manza, Wajir.
Sisi nafikiria kama nini ng'ombe na mbuzi na kufa, ile watu wanataka hiyo mtoto na ile kitu nalisha. Sasa tufanyaji? Wanafanya hiyo nini mali ya shamba.
Wakati tulianza ilimaliza kujenga hii greenhouse, tulianza kupanda hapa kwa nyanya. Alafu wakati hiyo sisi nasema hii kitu sisi hatujui mambo ya, sisi alikuwa mfugaji ya mali tu, alikuwa hatujui mambo ya shamba. Alafu tunasema hii kitu itatokea kitu gani ambayo hii watu wanafanya namna hii namna hii. Kidogo tu hii kitu kumeshakuwa inafanya nursery, alafu tumepanda hapa hii nyumba 10.
Chambilecho wanavyosema sultana akishindwa sembuse raia, lakini kwake stadi wetu wa maendeleo Uhuru Kenyatta hajashindwa, hajapungukiwa na maarifa. Na basi langu ni tumtunuku sifa kedekede kwa tabasamu chanya anavyoondoka uongozini. Miaka 10 amethibitisha ya kwamba rasilimali tunazo, uwezo tunao na maarifa tunao ya kutosha. Na sasa swali balaha ni uwajibikaji. Yote tisa la kumi ni tujitume na kujibidisha kila kuchao. Langu jina Kiondi Stanley.